Nani alijua kwamba TCB mwakani tunafikisha miaka 100? Kwa hiyo mwakani tunafikisha miaka 100. Tulianzishwa mwaka 1925 kupitia benki iliyokuwa inaitwa Tanganyika Post Office Savings Bank. Kwa hiyo maana yake hiyo nini? Maana yake ni taasisi ambayo imepitia phases mbalimbali na imeaccumulate uzoefu wa kutosha wa kutoa huduma za kifedha. Sasa na imepitia different phases kama nilivyosema. Tulivyopata uhuru, benki hii ikaenda ikawa sehemu ya shirika la posta na simu. Baadaye ilivyoanzishwa Jumuiya ya Afrika Mashariki, taasisi hii ikawa moja ya kampuni za Jumuiya ya Afrika Mashariki, na ilivyovunjika ikarudi tena kwenye shirika la posta na simu mpaka mwaka 1991 ambapo ilianzishwa sasa Tanzania Postal Bank kupitia sheria ya Bunge. Baadaye mwaka 2017 ile sheria iliyoanzisha Tanzania Postal Bank ikawa repealed na ikaanzishwa sasa TPB Bank, na madhumuni yake ilikuwa tu ni kuipa uwezo benki kuweza kushindana sokoni, maana ile sheria ilikuwa inaleta mazingira magumu ya kushindana na taasisi nyingine za kifedha. Na basi kuanzia mwaka 2018 zikaanza kuungana. Kama mnakumbuka ilikuwepo Twiga Bancorp, ilikuwepo Benki ya Wanawake Tanzania, ilikuwepo TIB Corporate. Kwa hiyo zote hizi zikaungana pamoja na TPB Bank kutengeneza TCB Bank, benki ambayo mnaifahamu leo. Kwa hiyo ni muunganiko wa taasisi nne ambazo kila mmoja imekuja na strengths zake. Kwa mfano TPB yenyewe ilikuwa tu ni benki ambayo ina target zaidi individuals, retail customers, kama ilivyokuwa historia yake. TIB Corporate kama mnavyojua yenyewe ilikuwa ina support wateja wakubwa. Tanzania Women's Bank ilikuwa ina target zaidi special group ya wanawake, na Twiga Bancorp ilikuwa imefocus zaidi kwenye masuala ya forex. Kwa hiyo hiyo maana yake sasa taasisi nne ambazo zimeungana kwa pamoja, ambao kila moja ilikuwa na strengths zake. Kwa hiyo maana yake kwa pamoja ndio maana mwenzangu wa ofisi ya msajili wa hazina anasema taasisi hii ni ya kimkakati. Wamiliki wa hii benki ni wakina nani? Kama mnavyoona hapo, Government of the United Republic of Tanzania ina hisa asilimia 83.44. Shirika la Posta Tanzania lina hisa 7.6. Serikali ya Mapinduzi Zanzibar asilimia 2.9. Maana yake ni taasisi pia ambayo kabisa inawakilisha muungano, inatoa huduma zake bara na visiwani. SACCOS ya Posta na Simu na wenyewe wana asilimia 2.61, PSSSF 2.35 na WCF ambao wana asilimia 1. Kwa hiyo ukiwatoa hawa wa Posta na Simu ambao wana asilimia 2.67, unaona kabisa hii ni mali ya umma, ni taasisi ambayo inamilikiwa na serikali na taasisi zake. Sasa tunatoa huduma kwa kutarget makundi yote muhimu, segments zote. Kwa hiyo individuals, watu binafsi, na ambapo tunatoa mikopo lakini pia na accounts mbalimbali. Tuna target pia sekta ya wafanyabiashara, na kama nitakavyoelezea baadaye nini mpango mkakati wetu katika kukuza uchumi na ku drive ile ujumuishi wa kifedha. Lakini pia tuna wateja wakubwa ambapo serikali, taasisi zake, Lakini pia na makampuni makubwa binafsi. Tunatoa huduma zetu kupitia mifumo mbali, channels mbalimbali. Tuna matawi 82. Kwa wale ambao walikuwa wajui, sisi kwa upana wa matawi sisi ni namba 3. Ukiwatoa wale wakubwa wawili, tunaofuata ni sisi. Matawi 82, maana yake tuna wigo mpana sana pia wa kumfikia Mtanzania. Lakini pia tunatoa huduma zetu kupitia mifumo mbalimbali ya kidijitali. Tuna ATM zaidi ya 350, na kama mlivyoona nadhani mwezi uliopita kuna benki moja kubwa nayo imeingia kwenye Umoja Switch. Kwa hiyo mtandao wetu sasa wa ATM umekuwa kutoka hizi 350 mnazoona zaidi inafika sasa zaidi ya 1000. Tunataka katika upande wa ugawaji wa gawio tuwe namba 3 ambayo kireflect pia market share. Na tunaamini kabisa kwamba hiyo inawezekana. Lakini pia tunataka ku drive zaidi financial inclusion, na sisi kama ni taasisi ya umma naamini kabisa kupitia hii network tulionayo, lakini uwekezaji tuliofanya kwenye upande wa digital platforms, maana yake tutaweza kuwafikia Watanzania wengi zaidi. Na tukifanya basi uwekezaji kwenye maeneo ya kidijitali, maana yake nini? Maana yake accessibility ya services zetu inaongezeka, lakini pia tuna diversify our income streams. Badala ya kuendelea tu kutegemea mapato yanayotokana na riba, tuweze kukuza pia mapato yanayotokana na commission and fees. Lakini tutashusha pia gharama za kutoa huduma. Maana kwa mfano tu niwape mfano, mteja akienda kupata huduma kupitia wakala vis-a-vis akija labda tawini pale, akija tawini tunatumia kama dola 2 kumhudumia, lakini akienda kwa wakala tunatumia tu kama senti 90. Kwa hiyo unaona kabisa basi hiyo inatuwezesha pia inawezesha unafuu wa huduma zetu. Imekuwa kwa asilimia 30 ukilinganisha na robo ya kwanza ya mwaka jana. Yameongezeka kutoka bilioni 43.7 kwenda bilioni 56.8. Hiki kwa kweli ukiangalia ukuaji wa mapato ukilinganisha na wastani wa soko, kwa kweli hii ni performance nzuri sana, na hii imesababishwa pia na kwamba mapato yameongezeka ukiangalia hizi different income lines, ambayo kwa kweli na nitumie fursa hii kuwashukuru sana wateja wetu kwa sababu inatuwezesha sasa mtaji wetu uweze kukua organically na tuweze kutoa huduma nzuri zaidi. Lakini pia upande wa gharama zetu za riba, maana kama mnavyojua ukwasi tulionao sio mali ya benki, ni mali ya wateja. Ukiangalia mwaka kwa mwaka imeongezeka kidogo asilimia 3.1. Kwa hiyo maana yake ukwasi wetu umezidi zaidi kuchangiwa na ukwasi ambao sio wa gharama, kwa sababu wateja wana benki na sisi na maana yake sasa hiyo inatufanya sisi sio lazima twende sokoni tupate ukwasi kwa gharama kubwa zaidi. Kwa hiyo hii nayo imechangia kwa kweli kuleta faida hii kubwa tunayoiona. Kwa hiyo hata ukiangalia pia gharama benki ambayo imezinka ndani ya kota ya kwanza hii ukilinganisha na kota ile ya mwaka jana imekuwa tu kwa asilimia 6.1. Kwa hiyo gharama zako zinavyokuwa kwa asilimia ndogo ukilinganisha na mapato, maana yake sasa uwezo wa hiyo benki kutengeneza faida unakuwa unaongezeka. Kwa mfano gharama zetu kwa ujumla zimekuwa kwa asilimia 1.13. Hii haimaanishi kwamba labda tunafunga mkanda, hapana. Ilikuwa tu ni kuboresha hapa na pale ili tuweze kudrive operational efficiency.
Nipo jijini Dar es Salaam. Bila shaka najiuliza maswali mengi sana kuhusiana na gari langu. Hivi ni sehemu gani naweza kulipeleka gari langu likafanyiwa service matata kabisa na kubadilisha muonekano wake?
Ndiyo, jibu ni Hassanari Sound Car Accessories. Hawa ni wasambazaji wa vifaa vyote vya magari. Wanasambaza vifaa mbalimbali kama vile seat covers, air freshener, speakers za tweeter, car waxes, key holders, maji ya betri, fire extinguishers, oil, seat covers, under seat speakers, Android phones, vehicle security, alarms, steering covers, car camera, muffler na vingine vingi.
Karibuni sana ndugu zangu, mje mjipatie bidhaa bora na zenye ubora, zenye uhakika. Bei zetu ni affordable jamani, msiogope, njooni ofisini, mjionee vitu vizuri.